Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maneno mazuri yaliyozungumzwa na mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, maneno ambayo yana mnasaba mkubwa na hii Ijumaa ya leo ambayo ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Anasema Ibn al-Qayyim katika baadhi ya maneno yake kwamba Waislamu sote tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini kuna maajabu. Sote tumepiga shahada, sote tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini ajabu hutokea ukamuona huyu na huyu wako tofauti. Huyu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na matendo yake ni tofauti na huyu huku pia na yeye amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo anachokitenda huyu si sawa na anachokitenda yule. Filhal wote wawili wamepiga shahada kumshuhudia Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja na Mtume Muhammad kuwa ni mtume wake wa kweli.
Asema Ibnul Qayyim, haya yanasababishwa na jinsi gani yule Muislamu anakuwa na matendo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Jinsi gani una matendo mazuri. Huyu wa huku amekuwa anayoyafanya hayalingani na yule, kwa sababu ya la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah na matendo anayoyafanya. Matendo ya huyu wa huku ni matendo ya juu sana, matendo ya huyu wa huku ni matendo ya chini sana. Ikafikia mahali waweza ukaona hawa hawaamini Mungu mmoja, ama waweza ukaona hawa dini zao ni tofauti, ama kumbe dini yao ni moja na Mungu wao ni mmoja na mtumi wao ni mmoja, lakini matendo yanayotendwa na huyu yamezidi matendo yanayotendwa na ule mwingine. Hivyo basi ikawa la ilaha illa Allah ya yule yatia nuru katika moyo. Kuna baadhi yetu zile la ilaha illa Allah zao kwenye moyo ni sawa na jua linapotoa mwangaza, zang'ara kwelikweli. Kuna baadhi yetu wengine mwangaza wake umepungua, haufikii kama wajua. Mwangaza unaoangaza ni kama mfano wa mwezi, haung'ari kama linavyong'ara jua. Wengine ni kama mfano wa taa, wengine ni kama mfano ya kandili. Kila mmoja yuwatofautiana na mwenzake katika la ilaha illa Allah kulingana na matendo anayoyatenda. Haya ni maneno ambayo tumeyazungumza kwa Kiswahili, lakini mwenyewe ameyazungumza kwa lugha ya Kiarabu, na kwa lugha ya Kiarabu ni matamu zaidi ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Sasa ndugu zangu, hii la ilaha illa Allah inapofanya kazi ndivyo jinsi itakavyowafanya watu siku ya Kiyama wafaidi na jinsi itakavyowafanya watu wahasirike. Kuna watu siku ya Kiyama ile la ilaha illa Allah na jinsi walivyokuwa wakiitumikia itawainua juu, na kuna wengine jinsi walivyokuwa hawaitumikii itawaangusha chini. Na haya ndiyo yanayotajwa katika Suratul Kahfi kwenye aya tulioitanguliza kuisoma, aya mbili zinazofuatana 103 na 104. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, hatuwapi habari kuhusu wale ambao wamehasirika upande wa a'mal, yani wamesema la ilaha illa Allah, wamesema Muhammadun Rasulullah, lakini a'mal wanazozifanya wamehasirika. Kwa hiyo aya katika Suratul Kahfi yatujulisha kuwa katika sisi kuna watu wanaitwa al-akhsaruna a'mala, watu ambao amali zao zimeenda bure, kujisumbua kwao kumepotea, bidii zote walofanya hamna kitu. Al-akhsaruna a'mala ni watu gani hawa? Mwenyezi Mungu aendelea kusema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambao imekwenda bure, umepotea mwendo wao hapa duniani. Yani wamefanya wamefanya wamefanya, kumbe hamna kitu. Fil hal wao wadhania wafanya mambo mazuri, wao wadhania wanaoyatenda ni mema, kumbe ni bure. Angalia mfano wa yeyote aliyeko kwenye dini isiyokuwa ya Uislamu, yoyote aliyeko kwenye dini isiyokuwa ya Uislamu. Zile dini zingine haziamrishi kutoa sadaka, zaamrishi. Haziwaamrishi kuwatendea wema wazazi wawili, zawaamrisha. Haziwaamrishi kuishi vizuri na majirani, zawaamrisha. Zile dini zingine zawaamrisha mambo ambayo kwenye dini yetu yako, lakini sisi tukiyafanya tutalipwa nayo, wao wakiyafanya hawalipwi. Kwa nini hawalipwi? Kwa sababu walikuwa wakienda mbio wakidhania wanaoyafanya ni mazuri, kumbe wao ni katika al-akhsaruna a'mala, amali zao zimehasirika kwa kule kutomwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wanatutajia wanazuoni Mwenyezi Mungu awarehemu, kuwa kuna asbab nyingi ambazo hata mimi na wewe tukiwa nazo tutashtukia tumekuwa al-akhsaruna a'mala, tutakuwa twafanya tunaoyafanya, kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu tumehasirika, hakuna chochote tulichokipata. Na katika sababu zote tumechagua sababu tatu. Sababu ya kwanza iliyotajwa na wanazuoni ambao hata mimi na wewe tukiwa nayo tutahasirika upande wa a'mal, wanasema ni alkhumulu walkasal, ni mtu kuwa na tabia ya uvivu, uvivu ambao si katika dunia, uvivu ambao ni katika mambo ya kheri, uvivu ambao si kwenda kazini ndio yeye ni mvivu. Uvivu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimweka upande wa kazi ana perform vizuri, ukimweka upande wa kutafuta maisha ana perform vizuri, lakini ukimtia katika ibada haperform vizuri, yuwa kuwa mvivu katika ibada. Wanasema ulama, uvivu Muislamu akiwa nao bila kujua utamfanya ahasirike upande wa amali, kwa sababu hakuna aliyefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu ilhali ni mvivu, hakuna. Kila aliyefaulu alifaulu kwa sababu hana uvivu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua zake kubwa alizokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, imepokewa na al-Imam al-Bukhari kwamba Mtume ilikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal, ewe Mola, najilinda kwako kushindwa na najilinda kwako na uvivu, kwa sababu uvivu ukikuanza wewe wahasirika tayari, waingia katika al-akhsaruna a'mala, wanaofaulu a'mal zao si wavivu, ndugu zangu Waislamu. Bali kikubwa zaidi Qur'ani yatuhadithia ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisai kwamba uvivu ni miongoni mwa sifa za munafiquna, kama tunavyojua Mwenyezi Mungu ametaja, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wakisimama kwenda katika swala. Angalia Mungu ameuleta ule uvivu kwenye ibada, hakuupeleka kwenye maisha. Kwenye maisha labda wabidii mno, kwenye maisha labda wanajikaza sana kutafuta maisha. Mungu ametutajia uvivu kwenye ibada. Wakisimama sasa twenda kwenye swala, basi usimama kwenda kwenye swala ilhali wavivu. Sehemu nyingine katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu akataja hivyo hivyo, wala ya'tuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun, hawazijilii swala illa huzijilia hali ya kuwa na uvivu, kana kwamba wamelazimishwa, kana kwamba wanaburutwa ndio kuziendea swala. Kwa hiyo uvivu katika ibada, ndugu zangu, ni min musabbibati an tusbiha min al-akhsarina a'mala, ni katika mambo yatakusababishia uwe katika wale tunawazungumzia ambao ni al-akhsaruna a'mala. Utaona wewe na mwenzako mwafanya nyote sawa, siku ya kiyama hamuko sawa. Kumbe yeye akijipinda mno, wewe uvivu ukikusumbua. Ndio katika Qur'an siku ya kiyama kuna watu watastaajabu. Yeye ni mtu amekwenda akijijua, mimi nikienda peponi niko na mwenzangu fulani hapa, na nikienda motoni niko naye bega kwa bega, kulingana duniani tukishirikiana mimi naye kila kitu. Anapokwenda nenda mimi, anaporudi narudi mimi. Ina maana peponi akiingia naingia, na akiingia motoni naingia. Wakistaajabu wao waenda jahannam, wale waliowadhania waenda janna. Mwenyezi Mungu asema nini katika Qur'ani? Watasema waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Wataulizana, mbona hatuwaoni kina fulani na tulikuwa tukidhania wao ni waovu kama sisi? Attakhadhnahum sikhriyan am zaghat anhum al-absar. Watakuwa wanaulizana siku ya Kiyama, mbona simuoni sahiba yangu fulani? Taambiwa huyo fulani alikuwa na wewe nyakati ambazo si za ibada, Wewe ukifika wakati wa ibada wafanya uvivu, umesahau yeye ukifika wakati wa ibada alikuwa akiachana na wewe, ule wakati akienda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe ule wakati uvivu wa kuandama, yeye yuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamwabudu. Ndugu zangu, ni nini asbab za uvivu? Yaani kwa sababu gani Muislamu ajisahau apatwe na uvivu katika ibada? Sababu moja kubwa ni kusahau lengo la kuletwa hapa duniani. Baadhi yetu hujisahau, kwa nini Mungu ananiumba? Kwa nini mimi niko hapa? Hujisahau kabisa. Na ndiyo Mwenyezi Mungu ametuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kama kuna lengo katika malengo makubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa lile lengo uloletewa la kumwabudu Mwenyezi Mungu ndiyo mimi na wewe twaghafilika nalo. Tunapoghafilika nalo ndiyo ule uvivu unatuandama. Uvivu ukituandama, hakuna kwengine tutakakoekwa ila tuwekwe katika al-akhsaruna a'mala, wale ambao wamehasirika upande wa amali zao. Mtizame sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami. Katika hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu Muslim na al-Imamu Ahmad kwamba Rabia alikuwa akilala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye mwenyewe anaelezea asema, kuntu abitu ma'a rasulillah, mimi nilikuwa nikilala pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja, fa ataituhu biwadhu'in wa hajatihi, nikamletea Mtume chombo cha kutawadhia na baadhi ya mahitaji yake, nikampelekea Mtume. Kwa ile furaha ya Mtume kwamba mimi namtumikia vizuri, Mtume akaniambia sal, omba, yani sema utakacho na leo utapata. Na kwa haraka haraka, sema utakacho utapata. Anayekwambia hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye kila kitu kiko katika mikono yake. Utakachokiomba utakipata. Kuonesha kuwa wewe hauna uvivu ni ufikirie kumuomba kitu kitakachokunufaisha katika akhira, sio kitakachokunufaisha katika dunia. Yule sahaba hakumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina shida moja mbili na mahitaji moja mbili. Akamwambia Mtume, andhirni hatta andhura fi nafsi, ya Rasulullah, subiri kidogo nikajiangalie mimi nataka nini, nitakujibu, sitaki kufanya haraka ya kuomba. Akaondoka. Asema nikaanza kujiuliza mimi nataka nini? Nikajifikiria, nikajifikiria, nikaangalia dunia. Asema nikajua anna dunya munqati'atun zaila, dunia itaondoka. Katika dunia riziki ninayo tena ya kunitosha, maadam niko hai riziki yangu ipo, maadam niko Mungu ataniruzuku. Nikaona mambo ya dunia mimi sina tatizo nayo, mimi kwenye mushkil ni wapi? Ni akhira. Akhira ndo sijielewi. Asema siku ya pili nilipomwendea Mtume, Mtume akaniuliza yeye, akaniambia ma fa'alta ya Rabia, umeamua nini? Umeamua kuomba nini? Asema nikamwambia Mtume, as'aluka an tashfa'a ila rabbika fayu'tiqani minan nar, na kuomba Rasulullah uniombee kwa Mungu aniache huru na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rabia, inni fa'il, nitakuombea lakini nina sharti. Kuachwa huru na moto nitakuombea, lakini kuachwa huru na moto hakumtaki mtu mvivu. Akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama wataka nikuombee kwa Mungu uepushwe na moto ni lazima usujudu sana. Kusujudu sana maana yake ni uwe hauna uvivu katika ibada, ndio utakuwa usujudu sana. Ile dua ile Mtume kumdhaminia Rabia kwa nitakuombea kwa Mungu upate janna, hata mimi na wewe katika dhamana hiyo twaingia. Sharti ni ile ile moja, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, sujudu kwa wingi, swali sana, Muabudu Mwenyezi Mungu sana, basi utaipata pepo ya Mwenyezi Mungu na utaachwa huru na moto. Haya ndugu zangu, tunaoyazungumza ni kuonesha kuwa wenye sifa ya alkasal, wenye sifa ya uvivu katika ibada ndio tunaozungumzia. Wenye sifa ya uvivu katika ibada hawako mbali kuwa katika al-akhsaruna a'mala, hawako mbali kuwa katika wale ambao akija msikitini hapa rakaa nne kama amemkosa imam, amekuja sala ishaswaliwa, basi ile dhuhuri yake ya rakaa nne, subhanallah, sekunde 5 ni nyingi, ashapiga salamu. Ule uvivu, kuna mambo ameacha atakaregee. Yeye siku zote ili swala ipendeze ni aswali nyuma ya imam, kwa kuwa imam bado yuarefusha refusha, ndio asili na yeye swala yake umeiona irefuka, si kwa kupenda kwake, angelibakia peke yake uone. Sasa huno uvivu ambao watufanya hata tukamwabudu Mungu tumwabudu tumalize, utatupelekea katika al-akhsaruna a'mala, watu ambao wanafanya kumbe wanahasirika katika yale wanaoyafanya. Jambo la pili ndugu zangu, jambo la pili waliotaja wanazuoni wanasema, baada ya uvivu, katika mambo atakayokufanya uhasirike amali zako, katika mambo atakayokufanya utende halafu mbele ya Mwenyezi Mungu umehasirika, umepata hasara, hakuna kitu umepata, wanasema ni aridha biduni ma'al qudrati ala ma huwa afdalu wa ahsanu. Ni mtu kuridhika katika hizi hali duni duni hizi, ilhali uwezo wa kufanya mambo ya juu anayo. Yeye ni mtu ameridhika pale pale alipo na uwezo wa kufanya zaidi anao. Sasa kama uwezo zaidi unao, kwa nini usifanye zaidi? Una uwezo wa kujenga gorofa, kwa nini ujenge nyumba ndogo? Fanya kile cha juu zaidi ambao uwezo wako wa kuruhusu. Unaporidhika kwa ile hali ya chini, hauko mbali kuwa katika al-akhsaruna a'mala. Sisi ndugu zangu, lau tutajichunguza, mwajua programu zetu za maisha hazibadiliki. Yaani leo niliswali alfajiri raka mbili ya dhuhuri alasiri, na kesho nikiamka nitaswali vile vile, sizidishi hata sunna, sina hata wacha leo nimpe Mungu ka bonus, hakuna. Mimi nikimaliza kile nilichopangiwa, si kinachofuatia msuna, si faradhi nishafanya, tosha. Kwa hiyo jana yangu haina tofauti na leo yangu, na leo yangu haitokuwa na tofauti na kesho yangu. Zote zafanana, jana, leo, kesho, zote niliyoyatenda ni yale yale. Kwa nini uridhiki kutenda yale yale ilhali unao uwezo wa kuzidisha? Kwa nini uridhike kufanya vile vile ilhali unao uwezo wa kupanda juu? Kwa nini? Ile dua tunayoiomba ifikirie, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Fikiria hapa mwisho, waja'alna lilmuttaqina imama. Ewe Mola, tujalie wale wacha Mungu, sisi ndo tuwe viongozi wao. Yani unapoomba ile dua haumuombi Mungu akutie katika wacha Mungu tu, bali wamuomba Mungu akufanye wewe ndio kiongozi. Kwa nini uombe kufanywa katika wacha Mungu na una uwezo wa kuomba ufanye kiongozi? Kwa nini uombe kuingizwa tu katika kundi la wenye kumcha Mungu na ilhali unao uwezo wa kuomba wewe ndio uwe kiongozi wa hao wacha Mungu? Ndio ile dua, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na ndio sawia na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipotuambia idha sa'altumul janna, mkiwa maomba pepo, wamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe pepo, fasaluhu alfirdaus al'a, muombeni Mungu jannatul firdaus ya juu. Ukimwomba Mungu nipe pepo tu, kwa nini uombe pepo tu na uwezo wa kuomba firdausi unao? Kuridhika katika hali ya kawaida, ilhali unao uwezo wa kupanda juu, ni katika sampuli za kuwa al-akhsaruna a'mala. Ile hali ya kawaida unaoiomba ukaikosa, waangukia wapi? Wamwomba Mungu nipe pepo, ukakosa pepo, waangukia wapi? Lakini muombe Mungu nipe jannatul firdaus, ukose firdaus, utaangukia janna za kawaida.
Kwa sababu umekosa juu utaanguka pale kwa kawaida. Ukiomba kwa kawaida upakose, waangukia wapi ndugu yangu? Yule sahaba mmoja, yule mbedui, aliposlimu vikasimama vita, akatoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashiriki kwenye mapambano. Baada ya vita, ile ghanima iliyopatikana na mateka, Mtume akaanza kuwagawanyia wale masahaba. Akafika kwake akampa fungu lake. Akimpa yule bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, ma ala hadha tabatuka, mimi sijakufuata kwa sababu unipe. Mimi sijaridhika nikiwa Muislamu niwe Muislamu wa kupewa. Ma ala hadha tabatuka, umenifuata kwa sababu gani? Amwambia Mtume, walakini tabatuka ala an urma hahuna wa hahuna, mimi nimekufuata nikakuamini kwa sababu nipigwe mshale. Amwambia Mtume, nipigwe chembe cha hapa, nipigwe chembe cha hapa. Wa ashara ila halqati nahrihi, akaashiria hapa, mimi nimekufuata nataka kufa shahidi, ndo maana yake. Nimekufuata nataka lela juu, kupata ghanima sawa, lakini kupata shahada ni bora zaidi. Kupata mateka walioshikwa kwenye vita ni sawa, lakini kufa shahidi ni bora zaidi kuliko mateka utakaopata. Amwambia Mtume, mimi sikukufuata kwa ajili ya hivi viduni, nimekufuata kwa ajili ya mambo makubwa zaidi. Ni gani hayo? Nataka nikipambana nipigwe mshale nife shahidi mimi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia yule bwana, in tasduqillaha yasduqka. Mtume akamwambia, ukiwa unaoyasema ya ukweli, wamwambia Mungu kweli hayo usemayo, Mungu atathibitisha kwamba ni ukweli, Mwenyezi Mungu ataonesha. Vikasimama vita vingine, akapambana ule bwana, akapigwa pale alipopasema, pale alipopasema. Baada ya vita wanakusanywa wale waliokufa, akifikishwa mbele ya Mtume wa masahaba kama Mtume, ya Rasulullah, huyu ni yule bwana aliyokuwa akisema. Mtume auliza, ahuwa huwa, ndiye huyo yule aliyokuwa akisema ataka apate la juu zaidi ambalo ni shahada. Masahaba wamwambia naam. Mtume akawaambia sadaqallaha fasadaqahu, alimsadikisha Mwenyezi Mungu aloyasema kumwambia Mungu kuwa ataka mambo ya juu yalikuwa ya ukweli, na Mungu akathibitisha kuwa yalikuwa ya ukweli. Amepatwa pale pale alipopasema. Sasa kuridhika kwa hali ya kawaida na uwezo wa hali ya juu unao, hii ni katika sampuli za kuwa al-akhsaruna a'mala. Anatuambia al-Imam al-Ghazali katika Bidayatul Hidaya kuwa hizi sunna hizi tunazoziacha ndiyo viraka zinazoziba ile faradhi. Hizi sunna ni kama kiraka. Asema wewe ukiswali swala kwa jamaa ya faradhi ikawa na majongo majongo, mara hapa ukifikiria, mara hapa ukiwaza unawadai, mara hapa una hili, mara ushatoka hujui wasoma nini. Hivi viraka vote ulivyovitia katika swala yako vizibwe na nini? Anasema venye kuziba viraka ni hizi sunna. Hizi sunna ndio zinazokujazia ile faradhi mahali ilikuwa na matatizo. Sasa ukiwa wewe hutaki sunna, hutaki a'mal za ziada, waridhika na kile kile tu. Mimi swali swala tano nishamaliza, waridhika na hizo. Swala zako zikiwa na matundu, swala zako zikiwa na maalama, zizibwe na nini swala hizo? Hakuna kitakachoziba ikiwa umeridhika katika hali hii ya kawaida. Leo tufunga Ramadhan. Ramadhan zetu ni hizi, hazitaki maelezo mengi Ramadhan, lakini ukitoka lazima uinamishe macho chini. Ukienda huku mpaka ikifika magharibi wajiuliza, mi kweli somo yangu iliswihi? Maanake hapo uliona lile, na si kwa kutaka, bila kutaka waona, waingiwa na wasiwasi. Hizi saumu zizibwe na nini? Ukiwa umeridhika na Ramadhan tu, itazibwa na nini yale mapengo yaliyopatikana katika Ramadhan? Yanazibwa na sunna, yanazibwa na saumu ya sita, yanazibwa na saumu za siku nyeupe. Lakini kama huzitaki, umeridhika pale pale, Ina maana ikiwa saumu yako ya leo ilikuwa na mapungufu, ndio ushaikosa, ndio ushakuwa al-akhsaruna a'mala, kwa sababu hukuwa tayari kupanda juu zaidi ili usihasirike upande wa amali zako. Tukimaliza ndugu zangu, jambo la mwisho la tatu ambalo wanazuoni wanatuelezea litamfanya mtu akhasirike amali zake, wanasema ni alistijabatu linnafsi al-ammarati bisu, kuiitikia sana hii nafsi inaamrisha maovu, kuikubalia kubalia kila inachokwambia, kuiruhusu ruhusu ikuletee mawazo na wewe kufuata. Ona huku kuikubalia kubalia, huku kuiruhusu ikwambie kila kitu na wewe ufuate, itakusababisha mwishowe unaoyatenda iwe hamna kitu. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ili ulipwe pepo ni lazima uikataze nafsi yako na matamanio. Naha nafsa anil hawa, ndio utashukia peponi. Lakini ikiwa nafsi ikwambiavyo ndivyo ufanyavyo, nafsi yako ndio imamu wako, akirukuu warukuu, akisujudu wasujudu, inavyokupeleka ndio waenda, utakasirika upande wa amal, utaona hauna unachokipata. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia nini kwenye hadithi. Mtume asema iyyakum wa muhaqqarati dhunub, katika hadithi sahihi, na watahadharisha haya madhambi madogo madogo mnaoyafanya. Nafsi yako imekwambia tazama, ukatazama, rudi ukarudi, nenda ukaenda, vitu vidogo vidogo hivi Mtume asema na watahadharisha navyo. Kwa nini? Mtume anasema kwa sababu haya madhambi madogo mnaoyadharau, haya madhambi madogo mnaoyaona si lolote, Mtume asema kamathali qaumin, nitawafananishia na watu. Haya madhambi madogo Mtume ayafananisha na watu. Wana nini? Asema nazalu batna wadin, walikuwa katika safari wakafika kwenye jangwa. Wakifika kwenye jangwa wasikia njaa, tule nini? Tupikeje? Wakaambiana tutafuteni kuni kwanza. Yule akenda huku, akirudi akarudi na kigongo kimoja. Yeye alipokiona alikidharau, hichi basi kitakwenda kutupikia chakula hichi. Kama ile dhambi unavyolidharau, hili litaniangamiza hili. Kile kigongo akasema lakini nakibeba, kenda nacho. Kumbe mwingine naye alipata kigongo pia akakidharau, lakini akakibeba. Mwingine naye, kila mmoja akaja na kigongo kimoja kimoja. Mtume asema hatta jama'u ma andlaju bihi khubzahum, wakakusanya kitu ambacho chaweza kuivisha mkate. Sisi tumepapata hapa, yani yale madhambi madogo, wakati unapolifanya la kwanza ukalidharau, nafsi ikakwambia fanya la pili dogo ukalidharau, ikakwambia tena nafsi fanya lingine la tatu ukalidharau. Haya mwisho atakuivishia mkate. Haya madhambi mwisho atakuingiza motoni. Kama namna vile vigongo vidogo vidogo mwisho vaweza kupika, kadhalika madhambi madogo madogo mwisho waweza kuangamiza. Mtume akasema wa inna muhaqqarati dhunub, haya madhambi tunaoyadharau wakati wowote mtu akiwa nayo sana, mataa yaakhudhu biha sahibuha tuhlikuhu, ukishikana nao mwisho atakuangamiza. Ikatalia nafsi yako, usikubalie kila inachokwambia, kwa sababu mwishowe itakuangamiza, itakufanya uwe katika al-akhsaruna amala. Leo hii uwe umeamka tahajjud, umepoteza usingizi, ukasema nataka kusoma Qur'an usiku wa leo. Usiku wa leo nataka niupitishe kwa kuswali. Usiku wa leo nataka niupitishe kwa istighfar. Usiku wa leo nataka niupitishe kwa hili. Kila siku wataka ufanye jambo lingine jipya. Lakini pamoja na kuwa una mazuri na huku kando una madhambi madogo madogo mengi. Huku kando umesengenya, kule ulitukana, pale uliketi kwenye kikao kibaya cha kula nyama za watu, kule ulisema urongo. Haya madhambi madogo madogo yakikusanywa yatashinda yale matendo mazuri uliyoyafanya katika hii Ramadhani. Yakiyashinda, Umehasirika ndugu yangu Muislamu, umekuwa katika al-akhsaruna a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mmoja katika as-salafu salih anasema, zamani sisi mtu akifanya dhambi yuwaona kama jabali limemsimamia hapa juu, lataka limwangukie limmalize le dhambi moja lile, aona kama jabali sasa hivi litaniua, yafanya haraka kuleta tauba. Asema lakini nyinyi, mtu yafanya dhambi aona si lolote, aongeza lengine aona si lolote, bali kila akifanya dhambi aona kama nzi. Wao wakiona kama majabali, asema nyinyi mwaona kama ni nzi, amenipita kwenye uso wangu nikamuondosha na mkono, alafu basi. Yani hatuoni uzito kwa madhambi tunayoyafanya. Haya yakikusanyika, ndugu zangu, yatatufanya tuhasirike upande wa amali. Ndugu zangu, huenda ikawa Ijumaa hii ni ya mwisho, tusipate tena Ijumaa nyingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi siku zilizobakia, hebu jiulize, amali ulizozifanya umehasirika ama umepata, umevuna? Jiulize hili swali. Matendo yote niliyoyafanya kuanzia Ramadhani mosi mpaka leo tena tuenda wa akhiru da'wana, twamalizana na Ramadhani, mimi ninahasirika ama ninapata? Kama umepata, alhamdulillah, na uendelee. Lakini kama ulikuwa na sifa ya uvivu katika hizi siku zilizobakia, iondoshe, kuwa mwenye kujipinda. Kama ulikuwa ukiridhika unachokifanya kila siku kiwe ni hicho hicho, kumbe uwezo wa juu zaidi unao, badilisha. Kuanzia leo ratiba yako ya ibada ibadilike. Katika siku zilizobakia uwe umezitofautisha na siku zilizopita. Na kama nafsi yako inapokutuma ndivyo unavyoisikiliza, basi kuanzia leo ikatalie, kwa sababu nafsi ukiisikiliza itakuangamiza. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atujalie tusihasirike kwenye amali zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tukifika mbele yake tukayakute mafungu yetu kikamilifu kama namna tulivyomwabudu, tukitarajia kupata kikamilifu. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwu.